Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV pamoja na Adelink TV ndani ya viwanja vya Morogoro siku ya tano. Tunaona hapa leo tumepata bahati ya kuweza kutembelea banda la mbwa. Ni mbwa wa aina gani? Tunaye mtaalamu hapa atatuelezea kuna mbwa wa aina gani na lengo la mbwa hawa ni nini. Na tunaona mbwa wameshiba kwa sababu mbwa ukimsimamisha na mimi anafika hata kwenye tumbo au kwenye kifua. Maana mbwa ni wakubwa. Mbwa siku zote wanafahamika kwamba ni walinzi wazuri tu wa nyumba. Na hapa tuko na mtaalamu atajitambulisha kwa jina na ataitambulisha kampuni hii inaitwaje na mwisho wa siku atuambie hawa mbwa wanafaa katika matumizi ya aina gani? Hawa mbwa wanafaa katika matumizi ya aina gani? Tunaona hapa kuna banda la kwanza, kuna mbwa sijui anaitwa nani, kuna banda la pili, la tatu, la nne, la tano, na kule kuna wadogo, alafu sehemu nyingine huko kuna vyakula. Hatujajua hawa mbwa ni mbwa wa aina gani. Kwa hiyo cha kukisema kwamba mpenzi mtazamaji, subiri ili uweze kupata elimu ya ufugaji na ufugaji wa mbwa. Mbwa ni mlinzi mmoja mzuri sana. Mbwa ni mlinzi mmoja mzuri sana. Moja kwa moja nikutane sasa ama nikukutanishe na mmiliki kabisa ama mtaalamu wa hawa mbwa atuelezee. Nitampa kipaza sauti hichi aanze kutupa elimu. Baada ya kujitambulisha jina atupe elimu. Ana mbwa wa aina gani, ana mbwa wa aina gani, ana mbwa wa aina gani, wanafaa katika matumizi yapi? Mkuu, habari yako?
Habari salama. Habari za majukumu.
Salama. Mpenzi mtazamaji, pangependa huku kipindi unamuelezea huku unamwangalia usoni.
Karibuni. Ya, nawakaribisha wote katika banda letu la Nane Nane. Tuko hapa tunadili na mbwa. Hawa mbwa wetu ni hasa kwa ulinzi. Hapa nina aina mbili na aina mbili.
Aina mbili za mbwa hapa.
Aina mbili za mbwa walioko hapa. Nina German Shepherd Long Coat ambao wa kwanza na wa pili.
Ndio yupi wa kwanza wa pili?
Hapa watu wamelala wametulia kwa sababu wameisha lukaruka sana hapa kwa ajili ya watu wakiwa wanakuja wanasimama kama mnavyomuona huyu hapa.
Okay.
Huyu hapo unavyomuona hapo, huyu ana miaka miwili.
Ana miaka miwili huyu.
Huyu ana miaka miwili.
Ni zaidi ya simba mpenzi mtazamaji. Ukimwangalia unaweza kusema kama ni simba. Huyu?
Huyu hapa ana miaka 6.
Ana miaka 6.
Ana miaka 6.
Okay, anaitwa nani naye ndo German huyu?
Huyu anaitwa Anubi.
Anubi.
Anubi ni German Shepherd Long Coat.
Anubi.
Anubi, come. Naona mmeshachoka wote.
Ameshachoka.
Wamechoka kwa ajili ya watu wanavyokuja hapa wanabwekea na kuwarukia.
Okay. Na huyu
Na huyu hapa pia ni German Shepherd Long Coat.
German Shepherd.
Karibu tusimama tu hapa, hana tabu.
Haina shida.
Huyu hapa ana miezi 8.
Miezi 8.
Miezi 8.
Umeona bado mdogo, lakini bado anaonekana yuko juu sana.
Kwa huyu bado ni mdogo. Bado mdogo. Yuko juu sana. Na wazazi wake ndio hawa huko.
Naye ni jamii ya German hao hao.
Wote hawa. Na huyu hapa ana miaka 4 na nusu. Mambo na nusu ambao ndio mamake na huyu hapa.
Huyu ana miaka 4 na nusu. Mama ni huyu, mtoto ni huyu.
Huyu hapa mama, mtoto ni huyu hapa.
Huyu wa kiume wa kike?
Huyu ni dume.
Huyu ni dume.
Huyu ni dume.
Huyu ni mama. Na yule wa pili?
Huyu ni mama. Hawa wote ni madume.
Wote ni madume hao.
Wote ni madume.
Okay. Sawa sawa.
Huyu hapa ni German Shepherd medium coat. Ndio manyoya yake unaona sio kama ya wale pale.
Wale wana manyoya mengi zaidi.
Ndio manyoya mengi zaidi, wale ndio long coat. Huyu hapa ana miezi 11.
Huyu ana miezi 11.
Ana miezi 11.
Mwaka kasoro mwezi mmoja.
Mwaka kasoro moja.
Na yule namuona kule nyuma.
Na yule wa kule ni German Shepherd short coat Sable.
Short coat sable.
German Shepherd Sable. Ndio yule pale ambaye amelala pale. Yule ana umri wa miezi 4.
Nikurudishe tena kwenye banda la kwanza, nikuulize swali dogo sana.
Ndio.
Ni kwa nini umewatenga banda la kwanza, la pili na la tatu?
Hawa nimewatenga kulingana na hali ya hapa, sitaki wakae pamoja wakabanana, kwa sababu wakiona watu wanaruka. Sasa wakiwa wawili, huyu akiruka na unakuta wakamuumiza mwenzie.
Naweza kumuumiza mwingine.
Sasa na hawa nao weji wako tu, japokuwa wakikaa wote hawapigani.
Hawapigani. Sio kama mbwa wetu wale ambao wana utaratibu wale.
Hawapigani. Hapana, hapana, hawezi kupigana.
Mbwa koko wale.
Hapana.
Okay, kwa utaratibu lengo lilikuwa ni hilo moja kwa moja.
Kwa weka wawe na nafasi.
Okay. Lakini yule ndo hana nywele kabisa.
Yule ana short coat.
Short coat. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Tunaona hapa tunaona vifaranga. Ni vifaranga na kuna vya aina mbili. Kuna vya kwanza na vya pili,
Hapa kuna kuna hawa hapa ni hawa ni Belgian Malinois.
Belgium.
Malinois.
Mambo ya kitaalamu mpenzi mtazamaji. Sio wengine ulimi kidogo umepita mbali,
Species yake ni Malinois ya. Eps, wamechoka.
Umechoka? Okay.
Kula hapa wamepumzika sasa hivi.
Hao wamepumzika. Na wao wana miaka mingapi?
Hapana, hawa wana miezi miwili, miezi miwili na wiki 3.
Miezi miwili. Na wiki 3. Okay, na hawa nao ni biashara zote hizo.
Wote ni biashara zote.
Wale wa kwanza bei gani?
Wale wa kule hawa huko hawa ni wajiri wa breeding.
Okay.
Kwa ajili ya breeding ndio hawa hapa.
Hapa hapa.
Ehe, wale kule ndio tunaouza. Kuna mtu anapenda akiona papi pale anataka aone wazazi.
Ndo anakuja kuangalia.
Ndio na yeye naambia wazazi wake ndio hao hapa.
Okay, okay. Kwa kawaida ni huwa ni bei gani kwa kifaranga kimoja, ama naweza kutumia kwa mbwa mdogo, maana kifaranga naweza kusema ni kubwa.
Ndio lengo la kwa Kwa mbwa mdogo, kwa mfano yule long coat German Shepherd Sable,
Wale wa yule kwanza kabisa yule.
huyu hapa, huyu mweusi huyu hapa namuuza milioni 2.5.
Huyu hapa. Huyu hapa. Milioni 2.5.
Milioni 2.5.
Okay.
Wale pale nauza milioni 1.5.
Wapi wale kule?
Wale wawili waliokaa pale.
Okay, mtazamaji na imani atakuwa atawaona, mtazamaji atawaona vizuri.
Ndawaona.
Okay.
Hawa Malinois nauza 800,000 kwa kila kifaranga unachokiona hapa.
Milioni Kwa kila kifaranga. Okay. Kwa hawa una uwezo wa kuwafundisha chochote wanachokitaka au
Mbwa ni wewe utapenda, unataka aweje?
utapenda?
Unataka aweje? Mbwa yani mimi kwa mfano nasema mimi napenda mbwa wangu huyo awe pet, akae ndani tu.
Tuangalie huko.
Na hata behave hivyo hivyo wewe ndio utakavyomfundisha, mimi napenda awe hivi.
Ndio atakavyokuwa vile vile.
Ehe, atakavyokuwa vile vile.
Ukitaka awe mwizi, atakuwa mwizi.
Hawezi kuwa mwizi mbwa. Hawezi kuwa mwizi. Lakini hawa tuwafundisha special sana kwa ulinzi.
Tuangalie. Ulinzi, yes.
Sana sana ulinzi. Watu wengi wananunua kwa ulinzi.
Kamata wezi
Wale wengi wanaopenda pets, wale wanaopenda wale mbwa wadogo, wale mini adult, vile vidogo wale Maltese.
wadogo
Ndio wale wanapenda kwa ajili ya mapambo na nini, watu wanaokuwa sasa wadada zetu wengi wanavipenda kuwapa company nyumbani, ndio kitu kama hicho.
Vile vidogo vidogo vya mayai yani sahihi. Ila hawa kwa ajili ya ulinzi zaidi.
Hao ni kwa ajili ya ulinzi zaidi.
Okay. Kwa hiyo kampuni yote ya ulinzi ambayo inahitaji mbwa hawa wanaweza kuwapigia nyinyi kwa namba ya simu
Anaweza akanipigia na akawapata.
kawapata. Kwa nyinyi mko mkoa gani sana?
Ndio. Tuko mkoa wa Morogoro.
Mkoa wa Morogoro. Kwa watu ambao labda kwa sababu maonyesho haya yana hapa huko live, tuseme dunia nzima inakutizama.
Morogoro.
Kwa watu ambao labda wapo nje ya Morogoro, wako Dar es Salaam, Tanga, Dodoma, Mbeya, Kigoma, inakuwaje?
Ndio. Kwa mawasiliano tunaweza kuwasiliana, kuna kutumia Instagram, namba za simu.
Au namba za simu hizi?
Kwa Instagram natumia hiyo Jineri Kennel, Jineri_Kennel. Unanipata Instagram na contact zote ziko pale, na kama hizo namba ambazo zinapita hapo chini.
Okay. Na tukija hapa, hao mbwa wanaishije? Chakula chao kipoje? Na ni vyakula gani ambavyo wanapaswa kupewa ili waendelee kusurvive?
Sasa kwa vyakula hivi hapa vina tofauti na mbwa wadogo
Kuna vyombo wakubwa, mbwa wadogo.
na wadogo. Kuna hii hapa.
Hii junior
Hii hapa hii junior. Junior hii ni kwa ajili ya papi.
papi ndo wale ambao wa milioni 2 wale wanakula tena.
Papi ndio wale pale. Wale wa milioni 2 wanakula junior, kuna junior na Family Plus.
Family.
Family Plus kwa mfano wale pale wanakula Family Plus.
Okay.
Family Plus kuna wengine kwa mfano yule pale, yule ambao tumemwona huyu hapa, huyu ni mama.
Huu wa katikati ambaye aliyolala huyu ni mama
Yeye huyu hapa anakula, huyu huwa anampa active.
Okay.
Active hao ni kwa wakubwa.
Kwa wakubwa, okay.
Alafu yule pale Putin aliyelala anaitwa Putin.
Hadi Putin yupo huko.
Hapa kuna Putin.
Huyu ndo Putin. Kwa nini umempa jina la Putin?
Huyu hapa ndo Putin. Nimependa tu kulingana na yeye alivyo ni sababu ni mtata sana.
Umependa? Au ana tabia za Putin na yeye? Hataki utani kabisa.
Hataki utani.
Okay.
Huyu hapa yeye ana miezi ni kama nilivyokuambia mapema.
Na miezi 7 na wiki 3.
7 na wiki 3. Ambao huyu anakula junior.
Wewe anakula junior na yeye vile vile.
Anakula junior.
Ili ale active afikishe miaka mingapi?
Active akishafika active kuanzia mwaka mmoja na nusu anakula active. Mwaka mmoja na miezi miwili anakula active, hamna shida.
Kuanzia mwaka mmoja na nusu. Tunaona makopo haya vya wapi sasa?
Hivi ni vyakula. Vyakula vya papi.
Papi.
Hata mbwa mkubwa anakula sana sana papi. Hivi vimeshapikwa kabisa. Hivi ni ngoja.
Ngoja tuangalie.
Hii hapa hichi ni cha paka, hichi cha paka, hichi hapa.
Hiki cha paka, alafu hiki cha mbwa.
Hapa cha mbwa.
Okay.
Tunaona mbwa huyu hapa. Hii beef.
Mbwa.
Hizi zinatusaidia kwa wale watu ambao tuko busy na majukumu.
Okay. Majukumu, okay.
Wewe hutaki kupika, unataka kufika nyumbani, unafungua, unamwekea mbwa wako au
Una hii hapa mpenzi mtazamaji, wale mbwa chakula chao ndo hichi hapa hichi.
yeah.
Hiki tayari.
Au unasafiri unakuwa nacho kwa sababu leo safarini huwezi ukapika. Unaamua unatoa, unamwekea kwenye bakuli. Naomba zile bakuli.
Okay. Namwekea kwenye bakuli,
Hii kuna hizi hapa ndogo.
Hizi ni zipi?
Hizi ndogo ni active.
Active.
Yeah, hii hapa, lakini tumeweka humu kwenye nanili ndogo chache.
Package ndogo.
Package ndogo ambayo ukitaka kwa mfano huwezi kununua hii, kwa mfano huwezi kuna siku unakuwa umekwama kidogo kiuchumi kidogo, unaamua kununua hii ndogo.
Okay. Unachukua.
ya kusaidia.
Okay. Hii ndo bakuli zao.
Yeah, hii hapa sasa ni kama active, unamwekea tu anakula na chakula chetu kipo kama hivi mpenzi mtazamaji anavyokiona.
Nakula. Yeah, okay.
Hichi hapa anakula kwa mfano wale pale kila mtu anakula kwa volume yake.
Okay. Anakula kwa?
Volume yake kulingana na ujazo wake. Kama yule pale ninampatia gramu 400.
Yule pale.
Yule mkubwa yule.
Gramu 400 ambazo hapa ni hizi ni gramu ngapi zote hizi?
Hii ni kidogo nimetoa ya sample kwa sababu unaona hizi vikombe vina nani zake, vina gram zake, naona zimeandikwa huko gramu 60.
Yes, sample, okay. Vina gramu, okay, vina
Na sasa kipo kile kibakuli kikubwa na ni kikombe kikubwa ambacho ni gramu 200, ambapo namwekea vikombe viwili anakula bila tatizo.
Ndo namwekea. Hivi vidogo ni hawa.
Akishakula vidogo zipo hizi hapa sasa. Sogoro, naomba Family Plus pale pembeni. Niwekee pale, nimuonyeshe mpenzi mtazamaji pale. Ile reject. Nadhani unaona hizi pellets zinavyotofautiana. Unaona hizi ni ndogo shika tu hazina tabu.
Okay, naogopa hata kuzishika. Hawa ina shida. Okay. Hizi zinatofautiana na hizo.
Zinatofautiana. Hata protini zinatofautiana.
Hizi. Okay.
Yeah. Sasa hizi hapo unaona hizi hapa kubwa hizi ni kwa ajili hizi hapa hizi ni active.
Hizi ni active kwa ajili ya wakubwa wale.
The active kwa wale wakubwa.
Hizi nyingine hizi Family Plus ambazo wadogo wadogo hawa.
Hizi hapa ni Family Plus. Ndio. Wadogo wadogo hizi anakula mbwa mdogo na mbwa anayenyonyesha na mbwa mwenye mimba, ndio kama hizi hapa.
Hizi hapa ambazo ni kama hizi. Okay. Mpenzi mtazamaji, Nemani si unazipata hapo unaziona, ndio kama hizi hapa hizi ambazo wanakula mbwa anayenyonyesha pamoja na mbwa wadogo wadogo. Hizi hapa hizi. Alafu hizi hapa wanakula wakubwa wakubwa.
Wanakula wote. Hizi wanakula wakubwa. Hii ni active.
Hii active hii.
Hii active.
Hizi hapa wanakula active hizi. Na imani
Hizi ni Josera active, jina yake ni active hii hapa.
Josela active. Okay. Mfuko wake ndio niweke hizi humo kwanza kipindi huko tunaendelea.
Sawa.
Lakini hatujajua bado gharama za hivi vyakula.
Sawa sawa. Ndio. Kwa let's say marketing inatofautiana bei.
Sasa kwa wewe ambaye unahitaji mbwa ama unahitaji chakula, unaweza ukawapigia simu kwa namba unaiona hapo chini. Unatupata live kutokea hapa mkoani Morogoro. Tuko live kupitia Swahili TV pamoja na Adelink TV. Bado hatujamaliza.
Ndio.
Nilikuuliza swali moja tu, nikakuuliza ya kwamba watu ambao wanahitaji au mbwa ambao wako mikoa ya Kigoma wapi, delivery ipo?
Ya jirani. Delivery ipo.
Mnatumia mfumo gani mpaka mbwa afike?
Tunatumia, unaona zile pale, ile pale ni cage kwa ajili ya kusafirishia mbwa.
Mbwa hizi hapa hizi. Okay.
Shogoro, nivutie hiyo cage.
Okay. Aha.
Hii ni cage. Hii ni cage kwa ajili ya kusafirishia mbwa.
Mbwa
Anaenda sehemu yoyote ile, popote pale.
pote pale. Na ikishafika keji kama hiyo inakuwa ya mteja, inakuwa ya kwenu, mnarejesha
Hii natuma kama mteja ataipenda, ataboa, atailipia moja kwa moja.
moja kwa moja. Okay.
Lakini hii mara nyingi yangu mimi natumia kwa ajili ya kusafirishia mbwa.
Mbwa. Okay, sawa sawa. Una lipi sasa la kuambia watazamaji wanaotutizama hivi sasa kuhusiana na bidhaa yetu hii?
Ya, napenda kuwakaribisha Morogoro General Kennel. Mtawapata mbwa wa aina yoyote ile, hasa German Shepherd. Kwenye kennel yangu mimi nadili na German Shepherd Dogs tu kwa sasa, na mbwa mwingine ambao ongezeni Malinois, lakini species zingine wanazo wafugaji wenzangu.
Malinois. Unazoea kwa wafugaji wenzako. Kwa hiyo wewe ambaye uko popote pale nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania, mbwa hao wanaweza kusafirishwa muda wowote, masaa yoyote. Mimi nikupe nafasi ndogo sana. Kuna viongozi wengi sana ambao wanahitaji kufuga mbwa.
Ndio.
Ukiwapa, wakipata yani wakikuhitaji kwa ajili ya kwenda kuwafundisha ufugaji ama kuwa coach mbwa, hiyo biashara unaifanya?
Ndio. Ya training training ya mbwa inapatikana katika General Kennel. Yupo mwalimu wangu ambaye anafundisha mbwa, na kwa we unataka kama afundishwe utii, nidhamu na utii, wafundishwe ukali, wafundishwe ile food refusal, ile kutokula chakula kama umemwekea chini. Ile sana sana ile ambapo unakuta watu wanasema wanarushia mtu kwa ndani, anarusha wale wanaokuwa na nia ovu, anarusha chenye sumu. Sasa mbwa anafundishwa jinsi ya kutokula chakula kilichopo chini.
Ambacho chini. Okay,
Sasa hiyo yote ni training ambazo mbwa. Ya, kwa mitandao ya kijamii inapatikana kama Jiner Kennel, Jiner_Kennel. Kwa namba za simu 0654 75 20 95. Tunapatikana Morogoro. Karibuni sana.
Asante Tamai. Na mpenzi mtazamaji, kama mliweza kusikia na imani umestafidi na umeweza kujifunza mengi na umeweza kuyaona mengi. Kwa mahitaji ya kuweza kufuga mbwa ama kuweza hata kuweza kufundishwa mbwa wako na chakula cha mbwa kinapatikana kwa ndugu zetu hawa ambao wapo mkoani Morogoro, lakini Dar es Salaam pia bidhaa hii wanakuambia ukihitaji muda wote, masaa yoyote unaweza kuipata. Mimi niseme kwamba sina la ziada. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana ndugu yangu kwa ushirikiano mkubwa ambao umetupa. Nimshukuru sana mpiga picha wangu Bwana Mbulu pamoja na mchanganya picha wangu director Abdallah Matotola, ndiye aliyetuchanganyia picha zetu hapa kipindi tuko live nao. Kama unavyosikia mbwa wanavolia huko, mambo ni kama yalivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.